Back to Jesus is Coming Soon, Part 2.
Hii ni sehemu ya pili ya ujumbe Yesu anarudi karibuni.
We end with verse 15, talking about the abomination, hallelujah, written by the prophet Daniel, standing in the holy place. Whosoever readeth, understand. I want you to read 16 through 20, please.
16 inasema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
It says, let them which are in Judea flee into the mountains. Let him which on the housetop not come down and take anything out of the house. It's going to come a time like the apostles had to do, Apostle Paul had to do. He had to get out of there. He had to remove himself from the he said, in perils of robbers and perils of false brethren.
Kuna wakati mtumishi Paulo ilibidi aondoke ghafla haraka.
Apostle Paul was naked. He was cold,
Alipata baridi, alikuwa hana nguo, alishapigwa.
beaten, 40 stripes save one. He says that out of all of that, I still had the responsibility of the church.
Jeledi 39. Na katika yote hayo bado alikuwa na majukumu ya kuhudumia kazi ya Mungu.
But it was times that the saints had to be, they went through persecution. They went through a tribulation
Kuna wakati watu wa Mungu walipitia nyakati ngumu sana za mateso.
of suffering. Hallelujah.
Haleluya.
And just what? As Christ has suffered in the flesh,
Kama ambavyo Kristo aliteseka katika mwili,
we as saints, we must arm ourselves likewise.
na sisi inabidi kujitayarisha kwa jinsi hiyo pia.
You say, for Christ I live and for Christ I die.
Wengi tunasema kwa Kristo nitaishi, kwa Kristo nitakufa.
We shall see.
Tutaona wengi, yani wengi waliookoka wanasema hivyo.
We shall see. But a natural death,
Itaonekana dhahiri wakati ukifika.
hallelujah, is something that we don't look forward to. We look forward, hallelujah, to life eternal. We look forward to eternal life with God, which he has promised us.
Yaani kifo cha kimwili sio kitu ambacho watu tunategemea sana, tunakishabikia, hapana.
It's appointed once for a man to die.
Tunategemea kuishi milele mbinguni.
It's appointed for everybody once for a man to die.
Kila mtu ana wakati wake wa kuchukua maisha yake kuondoka, alafu inakuja hukumu.
And then comes the judgment. Amen.
Amina.
So, 16, 18, praise the Lord.
16.
Neither let him which is in the field return back and take his clothes.
Anasoma 18, wala asiye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
And the Lord is saying in 19, woe unto them that have children and give suck in those days. Why? Because their flight may be in the winter.
Ukute wakati huo kama ni wabaridi, wenye watoto au wajawazito.
And it'll be such a burden on a woman to be pregnant and have to be on the road and fleeing for your life. Amen.
Bwana Yesu atatusaidia wakati huo.
Number 20, but pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. I want you to read 21 through 25, please.
21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msimsadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonyesha mbele.
And we talk about the end time. We talking about the last days towards Christ coming.
Tunaongea siku za mwisho kabla Yesu hajafika,
The things that the activities that will occur with not only the saints but upon this earth.
mambo yatakayotokea duniani na kwa watakatifu.
And it says, hallelujah, in 21, Jesus is speaking, our Savior is speaking.
Mwokozi wetu anaongea,
It's impossible for God to lie.
ni vigumu kwa Mungu kudanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever the Lord says, yea and amen.
Chochote Bwana anachosema ni ndiyo na amina.
21 says, for there shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be.
Itakuwa na
And it says, and he says, and inspect those days shall be shortened. There should be no flesh be saved, but the elect, but for the elect's sake, those days shall be shortened. It's not going to last long because of his saints and what he's going. God said he's not going to give us no more than he can bear. For the elect's sake, those that are saved.
Mungu aliposema hatatupa zaidi ya tutakachoweza kuvumilia, siku zile zitafupishwa za mateso kwa ajili ya wateule.
There are some preachers that preach post-resurrection. Some they preach that we're going to be raptured out of here, that you don't have to endure any type of tribulation. But Jesus is talking about, he's saying here that that it's going to be great tribulation. That we're going to have, he's telling you're going to have to flee. You're going to have to leave your clothes. You're going to have to go to the rooftop and not come down, and pray that when you take flight, when you run, that it's not in the winter, that your children, that person, that woman that's pregnant will not encounter any type of difficulty. It's things that we're going to have to do. We're going to have to go through here on earth.
Yaani kuna wahubiri wengine wanahubiri kwamba kuna kunyakuliwa tu peke yake, lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuna wengine watapitia hizi nyakati za dhiki.
Somebody said, well, what are you talking about? When you go to, I want you to go to, thank you, Jesus. We're going to talk about the seals, the seven seals.
Okay.
And part of the seven, I want you to interpret this. Part of the seven seals is the four, what they call the four horsemen
Yaani hapa
of the apocalypse.
anataka kuzungumzia kwenye kitabu cha Ufunuo, ambapo zinazungumziwa mihuri ile mihuri.
But I want you to turn your Bibles to Revelations, and let's go to Revelations 6, chapter, the 5th verse, and I want you to read that, please.
Ufunuo 6. Ufunuo tutaanza, did you say six, from 5, fifth verse?
I want you to read.
6.
Thank you, Lord. I want you to read. Thank you, Jesus. Hallelujah. I want you to read the 10th verse and 11th verse.
Nitasoma 10 na 11 Ufunuo 6. Inasema, wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu?
I'm sorry. Read 9. Read 9 through 11.
9 mpaka 11.
Thank you, Jesus. We're going to prove about tribulation.
Samahani.
You say you don't have to go through tribulation, but I'm going to let the word speak for itself. Go ahead.
Amina. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwemo nao. Wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Up to 11.
Yes, please.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao.
Now we're going to come back to the reading of Revelation 6, verses 1 through 4, in reference to those things that we will be experiencing going through the tribulation. But I want you to understand that we as saints are going to have to go through the tribulation. And I'm going to prove it through the word. And Revelation 6 and 9, it says, and when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and the testimony which they held. And they cried out with a loud voice, saying, How long, O Lord, Holy and true, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth? And white robes were given unto them, to every one of them, and it was said unto them that they should rest yet for a little season, until their fellow servants also and their brethren that should be killed, as they were, would be fulfilled. Now, with that, I want us to go over to Revelations, the 7th chapter, and I want you to read verse 13 and 14.
Anasema tutasoma Ufunuo 7 pia
13 and 14 of Revelations, the 7th chapter.
13 na 14. Tutasoma katika jina la Bwana. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Akajibiwa, nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Concerning those souls that was under the altar, the souls that was given white robes and so forth. Here in the 7th chapter of Revelations, the 13th verse, I'm reading 13 and 14. And one of the elders answered, saying unto me, What are these which are arrayed in white robes? And whence came they? Verse 14. And I said unto him, Sir, thou knowest, you know. And he said unto me, These are they which came out of great tribulation, and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God said we will go through a great tribulation.
Mungu ameonyesha hapa kwamba kuna watakaopitia dhiki kuu.
There are things that you're enduring now,
Kuna mengi ambayo unavumilia sasa hivi.
through long suffering, persecution. Somebody say, well, there's no persecution like it was in that day. There's persecution. You go to various countries, and if they got a Bible, it's a death sentence.
Kuna nchi nyingi sasa hivi nyingine, kama una Biblia tayari hiyo ni hukumu ya kifo.
Missionaries are being locked up and put in jail, and people are disappearing for proclaiming the gospel of Jesus Christ today.
Unaona leo hii kuna wengi sana wanahukumiwa kifo kwa sababu ya kuhubiri Injili.
That is a fact.
Hiyo ni hali halisia, hali halisia inayotokea.
There is persecution of the saints just for their belief in Christ.
Kwa ajili tu ya kuamini Kristo. Kuna
Many have lost their heads because of the gospel.
wengi wamepoteza vichwa vyao, wamekatwa vichwa kwa ajili ya Injili.
But he, Jesus said, that endureth to the end, the same shall be saved.
Yule atakayevumilia mpaka mwisho ni huyu ataokolewa.
Let's go back to the lesson. Hallelujah. We're going back to Matthew 24.
Tarudi Mathayo 24.
And I believe we stopped at 25. Okay, we read from 21 to 25, am I correct?
Yes.
Okay, so here, talking about tribulation. And the Lord said on the 22nd verse, and except those, praise the Lord, hallelujah, 25. Let me go to
26.
26. I didn't expound on 21 through 25 yet. I haven't finished.
Okay.
Thank you, Jesus. But I want to do that now. For there should, number 22, except those days be shortened for the elect's sake. The Lord said they will be shortened because of his elect, because of his people, no more than we can bear.
Right.
And he said, if any man should say unto you, lo, here is Christ, or there, he said, believe him not. It's people that's going to say that they're going to profess to be Christ. They're going to show signs and wonders. But he said, my sheep hear my voice. They know my voice, and another they will not go to. The Lord is saying, don't be deceived here.
Tunaambiwa tusidanganywe, akija mtu akasema yani wao ni Kristo, wa uongo.
Number 24, for there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders. They're going to show these miracles.
Right.
They're going to show great signs. They're going to show wonders.
Wataonyesha ishara na maajabu.
They're going to show various healings and so on. The devil got power too.
Shetani pia ana uwezo wa kufanya miujiza.
But greater is he that's in you.
Ni mkuu aliye ndani yako
Greater is he that's in me than he that's in the world.
na mkuu aliyekuwa ndani yetu kuliko yule aliyeko ulimwenguni.
God give us power over the devil.
Mungu ametupa nguvu dhidi ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
After that, the Holy Ghost will come upon you. You shall receive power.
Tumeambiwa baada ya hapo tutapata nguvu, Roho Mtakatifu.
So they're going to show great signs and wonders, inasmuch as that if it were possible, they shall deceive the very elect. It's some church folk going to get caught into these miracles and wonders that these false Christs, these false prophets are doing, and they're going to side with them and not listen to the voice of God.
Yaani kuna ambao watasikiliza manabii wa uongo, wasikilize sauti ya kweli ya Mungu.
Jesus said in 25, behold, I've told you. Continue to read. Read 5 more, please.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote palipomzoga ndipo watakapokusanyika tai. Kuja kwa haleluya, haleluya.
Thank you, Lord.
Lakini up to
Up to 30, please.
lakini 29, lakini baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Number 25, Jesus said, behold, I have told you before. He told you in the Psalms. He told you in the prophets. He told you in the Lamentations.
Ametoa kwenye Zaburi, cha manabii, kitabu cha Maombolezo.
He said, search the scriptures. In them you think you have life, but these are the ones that testify of me.
Tumeambiwa tutafute maandiko, ndani yake kuna maneno ya uhai.
Search the scriptures.
Tumeambiwa tutafute katika
They testify of the Lord and his coming.
yanashuhudia kuja kwa Kristo,
And all, the word of God said, all should be taught of the Lord,
na tumeambiwa wote watafundishwa na Bwana,
from the littlest to the greatest.
kuanzia mdogo mpaka mkubwa.
Thank you, Jesus. He's going to write their word. He's going to put it in their heart. He's going to put it in their mind.
Ataweka kwenye fahamu zao na kwenye mioyo yao.
It's not a person on this planet that don't know the name Jesus Christ
Hakuna mtu duniani hapa asiyelijua jina la Yesu,
or know of his death, burial, and resurrection.
ambaye hajasikia kifo chake na kufufuka kwake.
Hallelujah. And right now, this gospel is a fact. It's being preached throughout the whole world. Jesus is coming soon.
Yaani hii ni anawatahadharisha, ndio ujumbe aliopewa mzigo siku ya leo.
Time of the Gentiles is winding down.
Yesu anakuja karibuni. Yaani siku zinakaribia mwisho, Injili inahubiriwa.
Don't let that door be closed on you like those that during the time of Noah that they couldn't get in the boat. Hallelujah. Because why? They did not believe.
Usikubali mlango ukafungwa ukabaki nje kama wakati wa Nuhu, kwa sababu hawakusikia.
Don't let God close the door on you
Usikubali Mungu akufunga mlango, akufungia mlango uko nje.
and having a chance to go to heaven and have eternal life. Number 26. Wherefore, if they shall say unto you, behold, he's in the desert, don't go there. Behold, he's in the secret chambers, don't believe it. Number 27. Lightning, hallelujah. For as lightning cometh out of the east and shineth in the west, so shall the coming of the Son of Man be. Jesus is coming. He's telling you he's coming.
Yesu anarudi.
Number 28. For whosoever the carcass is, there will the eagles be gathered together.
The carcass.
Number 29, immediately, here is Jesus speaking again about tribulation. Immediately after the tribulation of those days, which I just explained about pestilence, wars, rumors of wars, nation against nation, and so forth, you having to run, you having to flee because of the different things that were going on in this world.
Yeah.
When you read into Revelations, the 6th chapter, talking about the seven seals being opened, you read right down this, Revelations, the 8th chapter.
Andika Ufunuo na sura ya 8.
It talk about the blowing of the trumpets.
from heaven.
Habari za tarumbeta.
A great woe. The angel said, woe upon the inhabitants of the earth.
Anaposema ole ole kuu, yule malaika atasema, ataonya, yani ataonya ulimwengu.
The 8th and 9th chapter of Revelation speaking about the apocalypse, the things that are going to happen to this earth and God's judgment.
Ufunuo 8 na 9 inaongelea kuhusu ile hukumu ya mwisho.
Hallelujah.
Usome, usikubali ukapitia tu hivi unasikiliza, soma mwenyewe.
Where here it is, men will be, hallelujah, the mankind for their disobedience will be tortured.
Wanadamu kwa sababu ya kutokutii kwao itabidi wapitie kuteswa, mateso.
Hallelujah. A great stone will fall from heaven called wormwood to dry up a third of the sea and destroy so many of the boats and so many of the fish in the sea.
Tunaambiwa kuna jiwe litaanguka kutoka mbinguni, litakausha bahari, litaharibu merikebu, litaharibu boti na baadhi hata ya samaki.
Such a time that where, hallelujah, that a great sword where people will be perishing from a great sword, and not just a great sword of those wars, but hallelujah, of even the beast that God had given us dominion over.
Mungu hata amesema wakati huu ataruhusu watu wataanguka, kuna watakaoanguka kwa upanga na watakaoanguka kwa jitu, jitu ambalo litakuwa linadhuru watu wengi, watu wa duniani.
It's going to come a time that men going to want to die and cannot die. God won't allow them to.
Yaani Mungu anasema kuna watakaopitia mateso, yaani wanatamani kufa lakini hata ruhusu wafe.
There's going to come a time where beasts will come from the great pit. Hallelujah. It will be open. And the king of these beasts will come forth to persecute and to torment man for so many months.
Unakuta yani lile joka, lile jitu litakaloachiwa kutoka kule kuzimu likiruhusiwa kutoka, kuna wafalme wake wanaotenda kazi yake, watatesa wengi.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
What proves that I'm saying right? Read.
Ndio mzigo aliopewa siku ya leo, kwamba kuamini kunakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Faith coming by hearing, hearing by the word of God. But not just to be a hearer, but a doer of the word.
Sio tu kuwa unasikia, bali uwe unatii pia neno la Mungu.
Hallelujah. You have a health issue, you go to the hospital, you get checked out.
Ukiwa unaumwa, unaenda hospitali, unaangaliwa, unachunguzwa.
You want to know what's wrong. You want to live. You want to prolong your life.
Unataka kuishi, kurefusha maisha yako, kwa hiyo unasikiliza, wanakuambia shida yako ni nini.
Hallelujah. The Lord said, I send my word that you be healed.
Neno la Mungu linasema anatuma neno lake ili atuponye.
His word bring about salvation.
Neno lake linaleta wokovu.
Hallelujah. Read the word of God and ask God to, in the process of reading the word of God, believe God for his word and live.
Haleluya. Soma neno la Mungu. Na katika kusikiliza neno la Mungu, muamini Mungu na utaishi.
So once we explain the first and second and third, fourth seals as to how it applied to tribulation, again, in your reading, in your leisure time, read the 8th and 9th chapter of Revelations to give you even more in depth about his coming.
Kwa muda wako soma Ufunuo 8 na 9 ili upate kuelewa zaidi kuhusu kuja kwake Kristo.
Amen.
Ndio mzigo tuliopewa siku ya leo.
Number 20, hallelujah. And number 29, immediately after the tribulation, those days, shall the sun be darkened, and the moon shall give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of heaven shall be shaken. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven. And then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the cloud of heaven with power and great glory. Lord, tell us about when the temple is falling. Lord, tell us about your coming.
Yaani ile swali aliyoulizwa, maswali yaani maswali matatu.
Lord, tell us about when the world is coming to an end. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachoongea.
This what Spirit? The Spirit of Christ.
Roho wa yupi? Roho wa Kristo.
The Lord is telling you right here in his word, he's coming back.
Bwana anasema anarudi karibuni.
For the word of God said, when he come back, the trump of God will sound.
Neno la Mungu linasema atakapokuja tarumbeta italia.
Huh?
Every eye shall see him in the cloud.
Kila jicho litamuona mawinguni.
I don't care what part of the world that you're in, every eye going to see him.
Haijalishi uko upande gani wa dunia, kila jicho litamuona.
Do you want to hear a mystery?
Je, unataka kusikia siri?
The word of God even said the one who pierced him on Calvary will see him too.
Neno la Mungu limesema hata yule aliyemchoma misumari Calvary atamuona.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That's from what I remember.
Ndio anachokumbuka katika maandiko.
Lord, have mercy if I tell you an untruth.
Mungu anisamehe kama nikisema kitu ambacho sio kweli.
Every eye shall see him, even the one who pierced him.
Hata yule aliyemchoma misumari,
And out of his side came at that time water and blood.
yule aliyemchoma mkuki kwenye ubavu wake atamuona.
But we're talking about two different times.
Tunazungumzia siku mbili, yani nyakati mbili tofauti.
Two different dispensations of time. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But he's coming. And the word of God said, the dead shall rise first.
Waliokufa watafufuka kwanza,
And we that remain will be caught up to meet him in the air.
na ambao watakuwa hai watanyakuliwa kwenda mawinguni,
And there will ever be with the Lord.
nao watakuwa naye milele.
Comfort one another with these words.
Tunaambiwa tufarijiane kwa maneno haya.
Jesus is coming back soon.
Yesu anarudi karibuni, hivi karibuni.
We want to remind you because we want you to be ready when he comes.
Tunataka kukumbusha kwa sababu tunataka uwe tayari.
That this mortal body will be turned, will have immortality.
Yaani mwili huu wa kiasili wa nyama utapewa mwili wa kiroho.
And what's corruptible about our flesh that's not good in God's sight will be incorruptible.
Kile ambacho kimeharibika kupitia miili yetu, Mungu atakifanya kiwe ambacho hakiharibiki, na tutabadilishwa.
And ye shall be changed. And not only we shall be changed, but we will be like him.
Na sio kama tutabadilishwa, bali tutakuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
For God is a spirit.
Kwa maana Mungu ni roho,
And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
na wale wamwabudio lazima wamwabudu katika roho na kweli.
So in the tribulation that we go through and that Jesus is describing,
Dhiki hii Mungu Yesu anayoelezea,
because he said immediately after the tribulation in verse 29 of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light and the stars shall fall from heaven and the powers of heaven. Immediately after the tribulation, he's coming.
baada ya dhiki ya siku zile atarudi.
He's coming to reign.
Baada ya kipindi kile cha dhiki kuisha atarudi, anakuja kutawala.
He's coming, and he's coming with an army.
Anarudi na anakuja na jeshi.
Hallelujah. But he's coming for his church.
Lakini anakuja kwa ajili ya kanisa lake.
Thank you, Jesus.
Hakikisha uwe ni sehemu ya kanisa lake.
And we just want to remind you to be ready when the Lord comes.
Tunakusihi sana na kukukumbusha uwe tayari atapokuja Bwana Yesu.
Let the Lord speak to your heart concerning his coming.
Wacha Bwana Yesu akusemeshe kuhusu kuja kwake.
And be ready. He said, if it is if the good men of the house, if the people of the house, he gave a parable, know when the thief was coming, then they would have been prepared.
Anasema yani watu wangejua mwivi anakuja lini wangekuwa tayari wamejitayarisha.
He gave an example that he's going to come like a thief in the night.
Ameshatuambia mfano atakuja kama mwivi wakati wa usiku.
Hallelujah. No man knoweth the day when the Son of Man comes for his church, when he's coming back.
Haleluya. Hakuna anayejua siku wala saa lini mwanadamu anakuja isipokuwa Baba wa mbinguni.
Only but his heavenly Father. Hallelujah.
Haleluya.
Okay, we're going to continue. I want you to read 31, please.
31.
31 through 35, please.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Haleluya. Samahani.
Thank you, Lord.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yukaribu mlangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya.
Praise the Lord. 31. And he shall send his angels with the sound of the trump, and they shall gather together his elect from the four winds and from one end of heaven to the other. God is going to rapture his church from one end of the earth to the other. He said the four corners. Yeah, it is as round as the earth is.
God is defining the earth as having four corners.
Yaani Mungu, unaona dunia tunavyojua iko ya mviringo, Mungu anasema atanyakua watu wake kutoka pande nne za dunia.
Amen. From the four winds. And it says, now learn the parable of the fig tree. Talk about the fig tree and talk about the branches. Thank you, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Yes, God. Thank you, Jesus. God's talking about, hallelujah. Yes, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Let us continue. We have a little technical difficulty, but we're going to continue in the name of Jesus.
Amen. We might need to pause and continue in a minute.
Yes, Lord. Let us continue as far as we can go.
Aye.
And it says here that he says, now learn the parable of the fig tree, when his branches is yet tender and putteth forth leaves, yet ye know that his summer is nigh. So likewise ye, when ye shall see all these things, know that it is near, even at the door.
Yes. Hallelujah.
Amen. We're going to
I need 1 second to fix this. 1 second.
thank you, Jesus.
That way we don't lose the message. 1 second.
Thank you, Lord. May I continue?
Yes, you can continue, please.
Thank you. And it says, likewise, number 33, so likewise ye, when you see these things, it's even at the door. Number 34, verse 34. Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. God say every word will be fulfilled. Heaven and earth will pass away, but his word shall not pass away. Number 35, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord. We're going to go to verse 51, but I want to let you know, during this time of tribulation, when you read in the 6th chapter of, hallelujah, Revelations, the prophets that I read to you earlier, Ezekiel, John,
Ndiyo. Anasema ukienda kwa nabii Ezekieli, Yohana,
Jeremiah, and all the other prophets that I had named,
Yeremia na manabii aliyowataja kwenye ujumbe huu
they also foretold of the end time.
walisha tabiri kuhusu siku za mwisho. Kwa hiyo tulia na Biblia yako, usome taratibu, uelewe, shiba maneno ndani yako.
In the lesson, yes, Lord, go ahead, continue.
And I'm saying that you settle down step by step, feed their spirit with this word, review this message and follow with scripture.
Amen. And in having an understanding of the tribulation, under what the world is going to be going through as a judgment, and reading chapter Revelations chapter 6, 7, 8, and 9 will give you a full understanding of what will transpire at the end of the world.
Ndiyo. Yaani ukisoma haya utaelewa nini kinatokea wakati nyakati za mwisho, na utaelewa hizi ni nyakati gani. Utaelewa kabisa ni nyakati za mwisho, ili wewe ujiokoe na uokoe waliokuzunguka.
Not man's interpretation, but God's interpretation.
Sio tafsiri ya mwanadamu, bali tafsiri ya Mungu.
So let me go through the first four seals in the 6th chapter of Revelations. Turn your Bibles there.
Twende tena kwenye Ufunuo 6, anazungumzia ile mihuri.
And I'm going to paraphrase. I'm going to expound on each verse. Okay? And in these verses, hallelujah, I want you to,
Revelation 6.
yeah, Revelation 6. I want you to read 1 through 10.
Kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia pa mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Na alipofungua mihuri wa pili, nikamsikia Yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Stop at 8, please.
I'm on 5. Na alipoifungua mihuri ya tatu, nikamsikia yule watatu wa mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona, tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kwa sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Na alipoifungua mihuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na hayawani wa nchi.
So John the Divine, John, the vision that God has given on the Isle of Patmos and what he told him to write concerning these things. He wrote here about the four seals, this tribulation, part of this tribulation that the world, that the earth will endure.
Mm-hmm. Right.
And one of the seals, the first seal that was open, what he saw was someone riding a white horse with a bow and with a crown to conquer the earth.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
With power.
Mm-hmm.
The second seal was someone riding a red horse and to take peace from the world.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Take peace from the earth.
Yaani wa pili huyo ni mwekundu, ni wa kuondoa amani duniani.
Describe that.
Wa kwanza ni amepewa taji na mamlaka apate kushinda.
And that he should kill, that they should kill one another, and it was given unto him a great sword.
Mm-hmm. Naye huyo akapewa upanga mkubwa kuruhusu watu wauane.
It's people that's going to be slaying each other. But this rider of this red horse, he has been given power to take away the peace from the world.
Mm-hmm.
Jesus said, my peace I give to you, I leave with you, but there will be no peace.
Yaani japo Yesu ametuachia amani, amesema amani anatuachia, wakati ule kutakuwa hakuna amani.
And where there's no peace, there is war.
Na wakati hamna amani kuni vita.
Amen.
Amina.
So the third seal was open.
Mm-hmm.
Now, mind you, no one in heaven, no one in earth was able to open those seals but Jesus.
Kumbuka hakuna aliyekuwa anaweza kufungua mihuri hii isipokuwa Yesu.
Amen.
Amen.
Nobody but Jesus.
Hakuna mwingine isipokuwa Yesu.
And when he opened those seals, the third seal that he opened, the rider of the black horse, it was a black horse, the rider of the black horse, he had some balances in his hands.
Mm-hmm. Na yule aliyekuwa anaendesha farasi mweusi alikuwa na mizani mkononi mwake.
And a voice said,
Na sauti ikasema,
a measure of wheat for a penny,
kibaba cha ngano kwa nusu rupia,
and 3 measures of barley for a penny.
vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia,
And he said, hurt not the oil and the wine.
wala usidhuru mafuta wala divai.
Okay, during that time, for a penny was a day's wages.
Wakati ule nusu rupia ilikuwa ni mshahara wa siku nzima.
And for the wheat, a penny for wheat, hallelujah, and three measures of barley for a penny, that was a meal.
Yaani ulikuwa ni mlo ule.
You could eat off of that. You could survive off of that.
Unaweza ukaishi kwa mlo kama huo wa shairi na ngano.
With these things that are going, these things during the time that these riders of apocalypse, these riders of judgment that's going to be put upon the earth with these seals being opened, you're going to there are things that this people going to be eating. They're going to have their food. They're going to be still working. They're going to still doing a whole lot of other things. But then, woe is me. The word of God said, the angel said, woe unto the inhabitants of the earth. All heaven going to be still for over half an hour because of the pestilence and the pain and the death and all that's going to go down. Why? Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi.
Mbingu itanyamaza kwa dakika nusu saa, mateso yale yaweze kupita kwa sababu ya dhambi ya wanadamu na kuweka tamu.
That's why on the day of Pentecost, the man of God, after he told them to repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost for the promise unto you and your children, so many that the Lord God should call afar off. He said, save yourself
Ndio maana Matendo ya Mitume 2:38 waliambiwa, baada ya kuambiwa jinsi ya kupata wokovu, akawaambia jiokoeni wenyewe.
from this untoward generation. Before you can help anybody else, you need to save yourself.
Kabla ya kumsaidia mwingine ni lazima ujitafute uokolewe usije ukapotea.
The fourth seal was open,
Muhuri wa nne ukafunguliwa,
and a pale horse, and the rider was death.
na yule farasi wa kijivujivu aliyekuwa anaendesha ni mauti,
So the pale rider is death, and what followed him was hell.
na akafuatana na kuzimu.
And power was given unto him over four parts of the earth to kill with sword,
Na akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga
to kill with hunger, to kill with death, and with the beast of the earth.
na kwa njaa na kwa tauni na hayawani wa nchi.
Now I told you we talk about the first seal, the white horse, the red horse, the black horse, and his rider, and now death riding the pale horse. Hallelujah.
Death tunajua ni mauti, lakini hapa tafsiri nasema tauni. Mimi ninavyoelewa death ni mauti.
All this the world will encounter because of the judgments of God and the judgment, the wickedness that occurred before his eyes, especially idol worship.
Hasa yani kwenye mambo ya ibada ya sanamu, mateso haya yatatokea.
But only for a while, because of the elect's sake, God said it's only going to be for a while.
Itakuwa kwa kipindi tu kifupi, lakini japo kitakuwa kirefu kwa mtu anayepitia yote hayo, lakini itapitia kwa kipindi kifupi.
We're going to go to a part 3.
Tutaenda sehemu ya tatu ya ujumbe huu.
So we welcome you back in Jesus' name.
Tunakukaribisha tena kwa jina la Yesu. Tusamehe, ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu amepewa siku ya leo.
God bless you, saints.
Mbarikiwe.